Nakubali mdogo wangu, uko vizuri.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, niko poa. Cha pili nashukuru kampuni, kwa sasa niko chini ya Azania Group, tunadili na ngano, tunadili na sembe. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ninamshukuru Mungu nilipofikia, na vile vile tunaye tena kampuni nyingine inaitwa Alizombe, tunapambana. Mimi na imani tutafika kwa sababu kuna watu wanapiga sana kelele, tunakuja kwa staili nyingine.
Ongea na mimi.
Ndio.
Ndo maana yake pia.
Nini wamekiona kampuni hiyo mpaka wakaingia mkataba na wewe na si bondia mwingine?
Sijajua kiundani zaidi, lakini kampuni huwezi unakuta kuna vitu ambavyo wameviona, kuna vigezo vinafaa kwa upande wangu, na ndio maana imeamua kunichukua kuwa balozi wa Azania na usani ngano. Tumia kuanzia sasa hivi kwa jina la Dullah Mbabe, tunachosema kwamba tutumie ngano bora ya Azania, tutumie sembe bora ya Azania kutia nguvu, vile vile tuisapoti Lizombe Sports Club, ambapo kwa sasa hivi soon nitakuwa under management ya Lizombe Sport Club kwa ajili ya kuandaa fight za Dullah Mbabe in Tanzania.
Okay. Kwa maana kwamba unataka kufuata nyayo za Mwakinyo Pro kuandaa fight yeye mwenyewe, na Dullah Mbabe sasa anakuja na kampuni yake ya kuandaa fight, si ndio hiyo maana yake hiyo?
Watajua
Alizombe Sport Club ni kampuni ina watu wahusika wa kampuni, ambapo na mimi nitakuwa ni mmojawapo katika muhusika wa kampuni ya Alizombe. Kwa hiyo sasa hivi nitakwambia kwa Tanzania, muda wowote wakati wowote tutaleta mzigo ubaoni. Dullah Mbabe ni lini anarudi ulingoni, lakini niko chini ya kampuni hizo.
Sawa. Nini ambacho unakiona sasa kwa mchezo wa ngumi? Makampuni mbalimbali yamekuwa akijitokeza kuwapa mikataba kama hivyo. Nini ambacho unakiona kwa mchezo wa ngumi ndio umekuwa, au pengine kuna jambo lingine ambalo linaonekana liko nyuma ya pazia?
Nakuta ongea imeoza vibaya.
Unajua kiukweli tukasema kwamba mchezo wa ngumi at least kwa dakika, kwa kipindi hiki kilichotoa jamii wanaweza wakawa wamepanda juu, kwa sababu mpaka kufikia kampuni, unajua kama kampuni Tanzania ni kampuni kubwa mno Tanzania hii, ina bidhaa nyingi, lakini leo hii imeamua kumchukua Abdalla Pazi Dullah Mbabe kuwa mwakilishi wao. Kwa hiyo ni jambo jema upande fulani na kuja kuchukulia kama kampuni ya Alizombe Sport Club ni kampuni kubwa, ina mtandao mrefu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Leo hii imeamua kumchukua tena Dullah Mbabe. Kwa hiyo leo nikasema kwa upande fulani boxing Tanzania imepanda juu. Mimi nawaambia tu wachina mabondia chipukizi wanaokuja kupambana wapambane vizuri, watengeneze mahusiano mazuri, wasiwe masera, yani tuwe wawe nomo kama Dullah Mbabe yuko nomo, kwamba kila mtu rafiki yake, kila mtu baba wake.
Ndio, Mbabe Dullah, kabla ya kuzungumza juu ya fight yako, tuzungumzie kidogo ambacho mmepata funzo au mnajifunza kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo. Sasa hivi yuko nje ya nchi akitreni na kujiandaa mapambano mbalimbali. Nini ambacho pengine kama mabondia hapa nchini mnajifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Kwanza cha kwanza inabidi tumuombee sana kwa Mungu wetu, ndugu yetu, kwa hatua aliyofikia. Amepiga hatua kubwa sana, ambapo kila mtu nadhani anaitamani yafikia hatua ile, ambapo kikubwa ambacho tulichojifunza au watu watakiwa wajifunze, mimi najua kwa sababu Hassan Mwakinyo yeye ndio alifuata nyayo zangu mimi ndio nilikuwa kama, yani nilikuwa logo yake, role model wake, na ameweza mwisho siku kunipita mimi kuwa juu yangu mimi. Kwa maana kusema kwamba kwa sasa hivi kitu kikubwa, mabondia wa Tanzania, pambaneni mnapokwenda nje, mkapambane muweze kushinda, ili mradi muweze kufikia mbali, sio muende nje tu kupigwa ovyo bila sababu yoyote, mtakuwa mfiki mbali. Mkienda nje mkishinda, mtakuwa kina Hassan Mwakinyo, mtakuwa Dullah Mbabe, kwa sababu kupiga hesabu Abdalla Pazi Dullah Mbabe leo hii mimi ni bondia pekee nishawahi kushinda mapambano takribani matatu manne nikiwa ugenini, ni kumpiga Nusi na nimeweza kumpiga bondia nikiwa China Zoro Fake, na nimeweza kushinda nikiwa Kenya. Kwa hiyo ni bondia pekee ambapo nishaweza kutoa matokeo chanya muda mwingi, ni bondia ambaye nimeleta mkanda wa dunia hapa. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba Kwa hatua aliyofikia Hassan Mwakinyo ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa kwa kila mtu. Tuendelee kupambana, tunapokwenda nje tukapambane kweli, tushinde, tutafika kwa kama yeye. Tuache bla bla.
Sawa. Kuna mikakati yoyote ya Dullah Mbabe pengine kwenda nje ya nchi hivi karibuni ku training au pambano lolote?
Kwa sasa hivi naiachia kampuni ambazo nilizokupo nazo, kwa hiyo bado sijapata detail hizo. Ikitokea safari ya kwenda nje nitaenda nje, ikiwa bado nimebaki nitakuwa bado nimebaki, lakini kabla sijasafiri tupo na Alizombe Sport Club, tunajiandaa kuandaa tena mechi au mimi kurudi tena ulingoni hivi sasa, lakini kwa mapambano ya nje kwa sasa hivi miezi miwili hii itakuwa sio kweli bado, ila mbele tarudi ulingoni.
Sawa. Tutegemee mwezi wa ngapi kwa Dullah Mbabe sasa kurejea tena ulingoni?
Kwa cha kutegemea kwa mwezi wa ngapi siwezi kusema, labda mkurugenzi wa Alizombe Sport Club hapa anaweza tunacheza lini?
Tulikuwa tunategemea game icheze katika mwezi wa 7 tarehe 30 ama mwezi wa 8.
Okay.
Mwezi wa 7 au mwezi wa 8?
Sawa sawa. Na hilo vipi kwako wewe, alikupi wasiwasi hivi karibuni ukicheza fight zile wenyewe wanasema za kujipima nguvu au za maonesho, niweze kusema hivyo, kwa Dullah Mbabe haili tatizo?
Sasa ndio maana zile fight zilikuwa ni ndogo ndogo za kucheza tu kawaida, kuweka mwili sawa, ilikuwa kama yaani sisi tulikuwa tunasambaza tu boxing mikoani kuhamasisha kwamba boxing ni ajira, kwamba kila mtu atakiwa anaweza akapata, kwa sababu ile ni ajira. Hata mimi naweza nikasema boxing nacheza, lakini kama nimejiajiri vile vile. Kwa hiyo yani zile ngumi nilizocheza mikoani ni kuhamasisha, sio ngumi za kazi kazi, ila kazi kazi inakuja iko njiani.
Sawa. Tumalizie na wito wako. Hivi karibuni tuna Tanzania tunaenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Nini ambacho umekiona sasa kwa mabondia? Bila shaka mnazungumza, japokuwa wewe hautashiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini tunategemea timu ya taifa kwenda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Pengine wito wako nini ambacho ungependa kuzungumza kama bondia mzoefu?
Cha kwanza mimi nilishakaa timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania, nilishashiriki kabla ya kocha kutoka Cuba kuja hapa, nilikuwa timu ya taifa, na mpaka kocha kutoka Cuba kuja hapa akaanza kuifundisha ngumi ya kwanza, kufundisha timu ya taifa kwenye upande wa boxing, na mimi nilikuwepo upande kwenye timu hiyo ya taifa. Ningeweza kusema tu kwamba makocha, wasimamizi, makampuni, au naweza nikasema naegemea kwa makocha na wasimamizi pamoja na rais wa shirikisho la ngumi la taifa BFT, kwamba waangalie kipaji kisha wakipeleke. Unajua shida ya pale BFT au ngumi za ridhaa Tanzania ina mazingira fulani yanakuwa sio ya kweli. Kuna watu wanajua ngumi wanaweza kupambana lakini hawapelekwi, lakini kuna watu yani unakuta kuna mtu anapelekwa kwa sababu anafanya kazi fulani au mtu sehemu fulani. Ndio shida inasababisha mpaka ngumi za ridhaa Tanzania hii zibaki kuwa nyuma. Lakini tungekuwa tunapeleka mtu sahihi, mimi na imani tungefika mbali, kwa sababu mabondia wakali wapo, wanaochipukia wakali vibaya mno wapo. Lakini shida pale BFT, yani kuna kitu kimoja ambacho sitaki kuzungumzia, lakini mimi nasema ni ukweli kwamba iko kitu kwenye BFT kikitolewa tutapokea medali nyingi sana hapa Tanzania kutoka ngumi za ridhaa.
Okay, tumalizie na chochote ambacho ungependa kuzungumza, pengine huu ndio wakati wako, pengine ambacho sijakuuliza.
Huu wakati wangu mimi nataka kuambia tu Watanzania wote na nje ya Tanzania wote, tutumie ngano bora kutoka Tanzania, tutumie sembe bora kutoka Tanzania. Hayo ndo yangu Tanzania, hayo ndo yangu.